Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Jina langu naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu, natokea Kyela, Mbeya, mjumbe Baraza Kuu kupitia Bazecha Taifa, lakini pia ni katibu Bazecha kwa maana Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa. Leo tulikuwa tuna kikao chetu hapa cha uchaguzi kama kawaida, baraza la uongozi lilivyokaa na baraza la uratibu kanda, tukakubaliana kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya kanda yetu Bazecha. Kwa leo tulikuwa na lengo moja kwa ajili ya kujaza nafasi ya mtunza hazina Bazecha mkoa wa Mbeya. Lakini pamoja na hilo hatukuweza kulitimia kutokana na sababu zisizozuilika. Wajumbe wamekuwa wengi kutoka mbali, lakini kikao kimeahirishwa cha uchaguzi, kitafanyika baada ya siku 7 kwa maana ya tarehe 10. Lakini kwa kuwa ilikuwa tumekamilika timu ya baraza la uongozi Bazecha kanda ya Nyasa, kuna jambo linaloendelea ndani ya kanda yetu ambalo si zuri sana katika chama. Sasa baada ya kukaa kujadili, na kwa kuwa Bazecha ndio wanaosimamia nidhamu ndani ya chama, lakini pia ni sehemu ya walezi wa chama chetu, kutokana na hilo Bazecha tumekubaliana kwa pamoja kama baraza la uongozi Bazecha kanda ya Nyasa, kukiwa na maana ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na mtunza hazina. Kusudio kubwa kikao chetu cha dharura ni kutokana na hali halisi iliyojitokeza baada ya mwanachama mwenzetu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kanda mstaafu, baada ya kuingia kwenye chaguzi zikatafsirika hizo chaguzi zimefanyika ambavyo yeye aliona kwamba tayari kulikuwa na hujuma ndani yake, akakata rufaa. Sasa mwisho wa siku yaliyokuwa yakiendelea, amehamia CCM. Sasa kitendo cha yeye kuhamia Chama cha Mapinduzi, chama hakiwezi kumzuia. Kikatiba yuko huru, ana uwezo wa kwenda chama chochote, kwa sababu hata alipokuwa anakuja kujiunga na Chadema hakuna mtu alomfuata. Alijiunga kwa ridhaa yake na ameondoka kwa ridhaa yake. Kinachosikitisha na ambacho wazee tumekiona hatuhitaji kiendelee kwa mustakabali mzima wa kuimarisha chama chetu, wale wote wanaowabeza wale ambao walikuwa timu Msigwa kwa wakati huo katika chaguzi, kila mmoja na timu yake, kulikuwa na timu Sugu na timu Msigwa. Sasa kile kitendo cha kubeza na kutamka maneno ya maudhi, maneno ya karaha ambayo hayafai, yanakwenda kuwafanya wanachama waliobaki ndani ya Chadema ambao ni timu Msigwa kwa wakati huo waweze kufa mioyo, na mwisho wa siku tuanze kufarakana wenyewe kwa wenyewe. Hivyo kama wazee tunatoa tamko hili, na mimi nikiwa kama mimi ndiye ninayeweza kusimamia mabaraza kwa maana ya katiba ya baraza la wazee, miongozo na kanuni, kwa yeyote anayeendelea kubeza wale waliokuwa timu Msigwa ambao watapelekea mifarakano, na baada ya mifarakano tutakwenda kushindwa vibaya kwenye chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa, kwa sababu atapita mtu anakwenda kuomba kura za Chadema na wale unaowabeza watapita kwenda kuomba kura CCM ishinde ili wewe akukomoe tena. Sasa siasa za kwenda kukomoana ndani ya chama hizo ni sehemu ya uhaini, na wale wanaoyatamka maneno ya kukerana ndani ya chama, huo ni utovu wa nidhamu. Kwa mantiki hiyo, baraza, mwenyekiti atatoa tamko nini kinakwenda kufanyika, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee kanda. Ila mimi kama mtendaji mkuu nitaendelea kufuatilia kwenye mitandao na ninatoa agizo kwa yoyote ambaye hajapendezewa na hili la kubezana wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama, Tupeane taarifa kama baraza, tutakishauri chama, kitajua nini cha kwenda kukifanya ili chama kitulie. Tunaomba utulivu. Msigwa kaenda kwa mapenzi yake, kaondoka kwa ridhaa yake. Sasa sisi tuliobaki tuungane, tushikamane ili sote twende tukakiimarishe chama, isije ikaonekana kutoka kwa Msigwa ndo chama kimenyong'onyea au chama kinatengeneza mifarakano. Msigwa kaondoka yeye kama yeye, lakini pia anaweza kuambia umma kwamba wasije wakategemea kwa kanda hii ninavyoifahamu, nimefanya kazi miaka zaidi ya 20, hakuna mtu wa aina yoyote atakayeweza kusema atatoka. Akibahatika sana sana hawawezi kuzidi wawili au watatu, ambao bado pia chama ni hasara. Lakini hana kundi, hana makundi kama anavyoweza kujiaminisha na wale wanaomzunguka kwamba kutatoka makundi kwa makundi Chadema kuhamia CCM. Kwa uzoefu wangu, alitoka Mwabukusi, alikuwa na nguvu kubwa ndani ya kichama, alikisaidia chama na wanachama kwenye masuala ya sheria, lakini alipotoka alitoka na kijana mmoja tu. Mpaka leo hii vijana wote, wazee, akina mama wamebaki wakiendelea kukijenga chama chao. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa asiwepo mtu wa kuaminishwa hicho kitu kwamba kutatoka makundi, ila wanachama watulie, wajenge uvumilivu, ili swala ni la muda mfupi. Lakini pia tunapoendelea kumjadili Msigwa tunazidi kumpa maarufu. Anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa na nguvu kubwa sana ndani ya kichama. Lakini mimi ninachoamini CCM mmechukua garasa. Kama ni karata bado hamjalamba dume, mmefeli. Kwa sababu sisi ni rafiki yetu, jamaa yetu. Mimi niliungana naye katika fikira zake wakati huo nikijua na kwenda kujenga chama. Lakini kuondoka kwake mimi najua tumekutana kwenye chama na tunaachana ndani ya chama. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo machache, nimkabidhishe makamu mwenyekiti wa baraza la wazee kanda ya Nyasa, naye aweze kuzungumza yake kuhusiana na hili zoezi linaloendelea la wanachadema kubezana na kutamkiana maneno ya kukerana ndani ya mitandao na hadharani. Karibu Mheshimiwa makamu mwenyekiti baraza la wazee kanda ya Nyasa uweze kuzungumza na wanahabari.
Jina langu ninaitwa ndugu Gerard Kajuni, ni makamu mwenyekiti wa baraza la wazee kanda ya Nyasa BAZECHA. Ndugu wanachama, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa maelekezo ya chama upande wa kanda ya Nyasa kama baraza. Kumezuka tatizo kubwa ndani ya chama chetu, watu wengi au wanachama wenzetu ambao wamepoteza uadilifu ndani ya chama. Sehemu kubwa wanachama wengi ambao tuko kwenye chama chetu tumekuwa tukiandika kwenye mitandao mbalimbali maneno ya kejeli, maneno ambayo hana star, kwa ajili ya kubeza baadhi ya watu wengine. Lakini kwa heshima na kwa busara, sisi kama baraza tumekaa leo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024 tunatoa tamko la kichama. Tunataka tuwaambie kwamba chama pasipokuwa na nidhamu hatuwezi tukafika kule tunakoelekea. Hatuwezi tukafika kule tunakoelekea. Tunahitaji kukijenga chama chetu kwa nidhamu kubwa sana. Tunahitaji kuona kwamba kila mwanachama ambaye yuko ndani ya chama anaheshimu misingi ya chama chetu cha Chadema. Asiwepo mwanachama yeyote ambaye anakwenda tofauti na maadili ya chama chetu. Chama chetu kinazingatia sana demokrasia, lakini hakizingatii mwanachama yoyote ambaye anatoa mambo ya upuuzi ndani ya mitandao. Hatutakubaliana wala kumvumilia mtu huyo ambaye anatoa matusi kwenye mitandao. Kuanzia leo tunatoa matamko kama viongozi wa BAZECHA na kama wasimamizi wa nidhamu ndani ya chama.
Mwanachama yoyote ambaye atapatikana anaendesha migogoro kwenye chama chetu, hatutakuwa tayari kumvumilia. Tutachukua hatua kali kwa mwanachama yoyote, kumwita na kumkalisha na kuweza kumwazimia ili kusudi chama kiweze kumwadibisha. Kwa hiyo ninaamini haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao sasa kwa ajili ya ndugu yetu Msigwa ambaye ameondoka kwenye chama chetu na kujiunga na chama cha CCM, hayo ni mapenzi yake. Lakini kwa sehemu kubwa Msigwa alikuwa ni ndugu yetu. Hatuwezi kubeza moja kwa moja kwamba hakufanya kazi. Alifanya kazi kubwa sana kukijenga chama chetu. Lakini isiwe ni wakati ambao tunakwenda kumtukana na kumzomea kana kwamba hakuwa mwenzetu ndani ya chama chetu. Lazima tuheshimu utu wake alionao. Kuhama kwake hajahama na chama. Chama ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa mujibu na sheria na kanuni za chama. Chama ni watu, na watu hawa ni sisi ambao tumebaki ndani ya chama. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote analo neno, alipeleke kwenye kamati aweze kutoa mawazo yake, lakini si kwa kutukana matusi wala kumbomoa mtu. Tunahitaji kutulia. Leo tukio limetokea, wanachama na waomba tulieni. Limekuja, litaisha, na mpaka sasa hivi tunahesabu kana kwamba limeisha. Mtu akifa hafi mara mbili. Matokeo yake ni kwamba kifa, hatua inayofuata ni kuchimba kaburi na kumzika. Kwa hiyo mwenzetu ameondoka kama alivyokuja, ameenda, kwa sababu ni mfumo wa kidemokrasia kwamba anaweza kaja akatoka kwa wakati anaotaka yeye. Kwa hiyo tusilazimishe kwamba kwa nini ameondoka. Ameondoka kwa hiari yake, hakusukuma na mtu yoyote kwamba nenda sehemu fulani. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuona kwamba sisi ambao tumebaki tunajenga nidhamu kwenye chama chetu, kusiwepo na matusi wala maneno machafu kwa ajili ya mtu yoyote ambaye yuko ndani ya chama chetu. Na pia lazima kama wanachama tuheshimu mifumo ya uongozi ambayo tumejiwekea na utaratibu uliopo. Kama ni mwenyekiti wa tawi au msingi au kata au jimbo au mkoa au kanda au taifa, hatutaki kuona mtu yoyote anawabeza hawa viongozi au anawatukana na kuwadharau. Na mtu yeyote ambaye atapatikana anafanya vitu kama hivyo, tutakwenda kuchukua hatua mara moja. Tunaomba uongozi wa majimbo, mwenyekiti wa jimbo, katibu wa jimbo, katibu mwenezi wa jimbo, wazee wa mabaraza yote yaliyopo ndani ya majimbo, tutahitaji kuona kwamba tunafanya kazi kwa pamoja kama timu, kuwachukulia hatua watu wote ambao wanatoa matusi kwenye chama au kwenye mitandao. Hatutakubali taasisi kama hii ya Chadema watu wengine waiharibu. Tunahitaji kukaa kama chama ambacho kimejengwa katika misingi ya kimaadili, chenye heshima, ili watu wanapotutazama waone kwamba kweli wanachadema ni watu ambao wanapendana tena wanaheshimiana. Hatutamvumilia mtu yoyote ambaye anajiona kwamba atakuwa juu ya chama. Tutahitaji kuona kwamba sisi sote, hakuna aliye juu ya chama. Tunahitaji watu wote tuwe sawa. Baada ya kusema maneno haya, naomba sana viongozi wa majimbo, simamieni nidhamu ya chama chetu, simamieni kufanya kazi kwa pamoja, tufanye kazi kama timu, twende pamoja, asiwepo mtu mwingine anakwenda kinyume na mwenyekiti wa jimbo, katibu wa jimbo, katibu mwenezi wala mabaraza. Na wazee wetu ambao ni wazee wa mabaraza, nataka niwaambie kwamba mjue sisi ni sehemu ya chama, ndio walinzi wa chama wa kujenga maadili. Kama kuna kiongozi yote wa baraza ambaye anachukua nafasi ya uongozi wa jimbo wa chama, atakuwa anapotoka katika hilo jambo. Kazi yetu ya baraza ni kujenga maadili ya chama, na hatutamvumilia mtu yoyote, mwanachama yoyote, awe mkubwa awe mdogo, hata kama ukiwa ni kiongozi, Tutakuwa tayari kukuchukulia hatua na kukuhakikisha kwamba wewe unawajibika. Baada ya kusema hayo, nitamkaribisha mwenyekiti wetu sasa. Yeye ndiye atakuwa msemaji mkuu kwa sasa na kutoa onyo kali kwa mtu yeyote yule ambaye atakwenda kinyume.
Baada ya kutoka kwenye uchaguzi, viongozi wameshapatikana. Hemu mwache viongozi wafanye kazi. Na viongozi sasa hivi wako kazini chini ya mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Sugu. Wote tuko kazini. Na nataka niwaambie kuna watu labda wanafikiri hatufahamu au tunabeza mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Msigwa ameyafanya akiwa katika chama chetu. Amefanya mambo mengi sana mazuri. Ameinua vipaji vijana mpaka sasa hivi tuko nao. Wako akina Andrew Palaiga, wako akina Mnyawami, wako akina Leon Smato, wako akina Chengula, wako akina Nyarusi, wako ndani ya hiki chama. Wote hawa ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Peter Simon Msigwa. Lakini tusisahau kauli ya Mheshimiwa Simon Msigwa ambaye alikuwa ni kiongozi wetu bora kabla hajatoka kwenye nafasi yake. Aliwahi sema, chama hiki sio Mbowe, chama hiki sio Mnyika, chama hiki sio Sugu, chama hiki sio Lissu, chama hiki sio yeye Msigwa. Chadema ni taasisi, atatoka mtu, chama kitabaki. Ndivyo leo ametimiza hiyo azma yake ya yeye kutoka, na chama kimefanya nini? Na chama kimebaki. Kwa hiyo tutembee kwenye kauli yake mle mle. Tusimbeze, ni maamuzi yake. Lakini sisi tuliyebaki tuendelee kufanya kazi. Na niwaombe wanachama wa Chadema sasa hivi tujikite kwenye kupendana, tuungane pamoja, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Baadhi ya watu wapo, kuna baadhi ya watu wanafikiri bado tuko kwenye timu sasa hivi. Wanadiriki hata kusema kwamba, na wanawataja watu kwa majina kwenye mitandao kwamba bado fulani na fulani na fulani itabidi wamfate mwenzao walikokwenda. Hawa watu na Msigwa wamekutana kwenye chama. Wewe kama unataka kutoka umfate Msigwa alikoenda, basi toka wewe. Usianze kupanga safu za watu kwenye majimbo ya watu kwamba bado fulani bado fulani. Kama wewe unaona yule amefanya sahihi kutoka, toka wewe. Msigwa Iringa pale ametoka peke yake. Katika kanda ya Nyasa ametoka peke yake. Mkoa wa Iringa ametoka peke yake. Sasa usianze kuorozesha majina ya watu. Ukianza kuorozesha majina ya watu, manake wewe sasa, sisi kama baraza la wazee tunaagiza sasa wewe, kwa sababu wewe ndio unayetubomolea chama, tunaagiza uchukuliwe hatua. Tunataka hii tabia ife mara moja kuanzia leo, na haya ni maagizo. Na tunaomba viongozi wetu wa chama wote kuanzia ngazi ya chini mkalisimamie hili. Mkikaa kimya nyinyi, ndo haya mambo yanaendelea. Mwisho wa siku tunakwenda kufeli kwenye uchaguzi. Naomba utulivu wa hali ya juu sana. Na kimsingi CCM kama nilivyosema, Msigwa ameenda peke yake. Na nafikiri nimeshasema kwamba tusiwasemeseme, na hawa walioshindwa tusipende sana kuwasemasema wale waliokuwa kwenye timu ya Msigwa. Wale wameshaungana sasa na timu iliyoshinda kwa ajili ya kufanya kazi. Unatuona sisi hapa, mimi hapa nilikuwa ni kwenye timu ya Msigwa. Sawa, katibu naye tulikuwa naye kwenye timu moja ya Msigwa. Lakini sisi tumeshinda, tunafanya kazi na Sugu ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo mkianza kusema sisi tumfate Msigwa, hamtutendei haki. Matokeo yake na sisi tunasema mtaenda nyinyi, sisi tutabaki. Na kikubwa tunaomba utulivu zaidi. Tunaomba utulivu zaidi. Na leo hili tunasema ni tamko kwamba mtu yoyote atakayerudia kuwabeza wenzao kwenye hiki chama tu kwa sababu walikuwa timu fulani, nafikiri sasa tunaagiza chama kimchukulie hatua yeye. Kuna jambo la mkutano. Mheshimiwa Msigwa amesema kwamba anaandaa mkutano atafanya tarehe 10. Sisi kama baraza tunamsubiri afanye huo mkutano wake tarehe 10. Na niwaambie wanachama wa Chadema, sasa hivi tuna kazi ya kuandaa majibu ya hoja za Msigwa atakavyokuja kutushambulia sisi kama Chadema. Hiyo ndo jukumu pekee ambalo nitakiwa tulibebe kwa sasa, badala ya kulumbana. Tujiandae kujibu hoja za Msigwa endapo atakuwa anatushambulia sisi kama Chadema. Hiki chama ndo kilichomfanya amefika hapo.
Hiki chama CCM wasingemuona Msigwa kama sio Chadema. Kwa mimi namwagiza Msigwa huko aliko, kama anakuja kufanya mkutano basi awe na star. Akiwa na star na sisi tutamjibu kwa star. Ni rafiki yangu sana Msigwa, ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini namuomba anapokuja kufanya mkutano wake hiyo tarehe 10 afanye mkutano, atamke matamko yake yawe na star. Vile atakavyokuja na sisi ndio tutakwenda naye hivyo hivyo. Kwa kama atakuja kistar na sisi tutakwenda naye kistar. Kama atakuja kwa shari basi na sisi tutakwenda naye kwa shari. Kwa hiyo namshauri rafiki yangu kipenzi Mheshimiwa Peter Simon Msigwa, karibu Iringa na chama chako kipya, ufanye mkutano wako wa hadhara. Jitahidi kuzungumza maneno mazuri. Kama utazungumza maneno mabaya basi nafikiri timu yetu sisi imejipanga vizuri kwamba inayo majibu ya kutosha kuhusu wewe. Kwa hiyo nakukaribisha sana Iringa kwa moyo mkunjufu. Baada ya kusema haya nasema asante sana waandishi wa habari. Basi tunaomba mtufikishie salamu hizi kwa wanachama wenzetu wote na mahala popote pale walipo. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.